Kwa majina naitwa Elia Winston Ndabila, ni afisa mtendaji wa hiki kijiji cha Kalumbaleza A. Nipo hapa nina miaka isiyopungua 4 na bahati nzuri tangu huu mradi wa USAID usimamizi endelevu wa maliasili unafika umenikuta na nimeupokea mimi mwenyewe. Huu mradi umetusaidia kwenye utungaji wa sheria ndogo. Binafsi kama afisa mtendaji ninaonelea umenisaidia sana na sio kidogo, kwa sababu mimi mwenyewe ndio msimamizi wa hizo sheria ndogo za usimamizi wa maliasili. Kwa hiyo ninaona inanipa urahisi wa kuendelea kuzisimamia zile sheria ambazo zimetungwa. Lengo tu ikiwa ni kusimamia hiyo maliasili ambazo zipo, ikiwepo wanyamapori, ikiwepo misitu ya asili, pamoja na vyanzo vya maji na kadhalika. Imenisaidia, watu wamepunguza kufanya makosa au kufanya uhalifu wa maliasili kwa kiasi fulani, kama sio kiasi kikubwa, tofauti na hapo awali wakati sheria hazisimamiwi vizuri. Saizi watu wamepunguza kukata miti ovyo, watu wamepunguza kulima kwenye vyanzo vya maji, lakini watu wamepunguza kuanzisha mashamba. Kwa mfano, mwaka juzi kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Marekani, kwenye safu za mlima wa Lyamba lya Mfipa pale juu kabisa alikuwa ameanzisha shamba lake pale. Tulipoituma kamati kwenda kufanya ukaguzi kwenye hayo maeneo, ilikuta ameanzisha shamba lake, amelima zaidi ya ekari 3. Huyu mtu tulimpiga faini isiyopungua shilingi 470,000. Toka hapo amepunguza. Lakini watu wengine ambao tumekuwa tukiwapiga faini kutokana na sheria ndogo ambayo inatuambia kila kosa ni shilingi 50,000. Watu tuliopiga hizo faini sio mmoja. Ni watu ni wengi ambao tumewapa hizo faini. Kuna wengine tunawakamata na mikaa. Kisha kumkamata na mkaa, faini yake ni shilingi 50,000. Anafikishwa, anakamatwa, analetwa ofisini, analipishwa faini ya shilingi 50,000, tunamkatia risiti, tunampatia. Huyo mtu kishampa faini siku ya leo hawezi kurudia tena, anaacha. Lakini sio tu sheria kuweza kuzisimamia, lakini pia tumeendelea kuwaelimisha na wananchi juu ya umuhimu wa utunzaji wa hizi mali asili. Na kupitia huu mradi wao ndio wametufundisha vitu vingi sana. Kwa mfano, wametutaka ili tuendelee kulinda mali asili, wametutaka wananchi tupande miti, ambapo wananchi wamepanda miti na hii miti imeletwa na wao na imeletwa na mradi. Wananchi wamekuwa wakigawiwa miti pasipokuwa na malipo yoyote. Hiyo miti imekuwa na manufaa. Na ili kuonyesha kwamba tunatakiwa tufanye kazi kwa vitendo, hata mimi kwenye ofisi yangu nimeweza kupanda baadhi ya miti michache ili tu wananchi waweze kujifunza kwamba kumbe hii miti huku inastawi na ina umuhimu. Lakini kupitia huu mradi tumeendelea kufuatilia sana sana kwenye kingo za mto, kuhakikisha tunaendelea kuwapa elimu wale watu ambao wanalima kwenye vyanzo vya mto. Lengo tu tuhifadhi haya mazingira yabakie na uasilia wake.